Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana mitandao ya kijamii, nina uhakika kwa 100% watakuwa wanatambua yale ambayo yameweza kujitokeza jana.
Mm.
Unajua jana TID mnyama Top in Da amekuwaga na majina mengi sana.
Mm. TID. Mm. Mm. Mm.
Aliweza kupanda kwenye stage akaweza kuburudisha watu wa Konde Gang. Alifanya mambo mengi sana pale Konde Gang, na wakati anafanya mambo hayo yote pale Konde Gang, kilichojitokeza ni kwamba aliweza kidogo kurusha kijembe kwa DiamondPlatnumz.
Mm. Yep.
DiamondPlatnumz amekuwa ni mmiliki wa Cheka Tu kwa sasa hivi.
Mm.
Ameweza kujimilikisha kwa sababu pia ameweza kuwa sehemu ya watu ambao wamenunua hisa, na mara baada ya kuweza kununua hisa basi akawa amejumuika na watu wengine, na mara baada ya kuweza kujumuika na watu wengine ikawa ni moja kati ya time ambayo ameweza akufanya watu wengi sana kuweza kumpongeza.
Yeah.
Unajua, unapofanya jambo jema lazima watu wakupongeze,
Na kununua hisa sio kitu kidogo.
especially ya platform kubwa. Cheka Tu ni platform moja nzito sana, na mara baada ya kuweza kununua vile, of course kuna baadhi ya watu pia ambao maybe wanaweza kawa wanaiona kwa ubaya, kuna wengine wanaweza kawa wanaiona kwa uzuri, lakini sehemu ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kuiona, basi unaambiwa kila alichokifanya TID ndo ambacho imeweza kuzua kidogo tafaruk, na watu wengine ambao wameweza kuchangia changia pia wameweza kumind wakasema TID amekosea, TID ameharibu.
Mm. Mm. Mm.
Kilichojitokeza kwanza kabisa ni kwamba TID alisema kwamba na sisi tunaenda kuanzisha Comedy Empire ya kwetu.
Mm.
Yeye amejifanya ameanzisha, DiamondPlatnumz ameanzisha, na sisi tunaenda kuanzisha pia empire ya kwetu.
Ameanzisha.
So ni moja kati ya vitu ambavyo pia watu waliweza kuvizungumzia kwa siku ya jana.
Mm.
Yeah, so unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo hali ilikuwa. So kwa upande huo TID ameweza kuzua gumzo na baadhi ya watu wakasema na wakaanza kuhisi pia kwamba ni kama vile ameamua kutafuta ugomvi na DiamondPlatnumz. Kwa upande wako hilo wewe umelionaje?
Unajua TID awali kabisa ana tabia ya kitu kimoja. Ana tabia ya uchokonoaji chokonoaji ambao ukimchokonoa mtu atatamani kufunguka, ila kwa wengine waga hawamjibu, wanatulia. Mwanzo kabisa TID kabla ya kurudi kwenye industry ya mziki alikuwa amekaa kimya.
Yeah.
Alivyokuja kurudi kwenye industry ya mziki kukatokea mtafaruko ambao ulimfanya kuna video ilionyesha TID alikuwa amepigwa. Kuna video ambayo ilionyesha TID alikuwa anatoa matusi.
Yeah.
Yote ni TID kwamba na yeye ana ile tabia ya kuchokonoa chokonoa. Kwa hiyo yeye jana kwa kitu alichokuwa anakiongea alikuwa anajaribu kumchokonoa Diamond kwamba kwa sababu yeye alifanya kitu fulani, kanunua hisa, kafanya mambo mengi. Kwa hiyo sasa na yeye kaamua sasa kumchokonoa ile asikie Diamond na atamjibu nini.
Yeah, watu wanategemea kwamba DiamondPlatnumz atajibu chochote kitu, lakini Diamond naye bwana waga ni hatari, huwa sio mtu wa kujibujibu sana.
Sio mtu wa kujibu sana.
Sijajua kama ataweza kujibu ama kama hataweza kujibu, kwa sababu amekuwa sio mtu wa kujibu mara kwa mara.
Mm.
Labda tuone nini ambacho itaendelea kujitokeza pale, lakini pia tuone kwa upande wa Mwana HAS_BILLION ni kitu gani ambacho ataweza pia kukipata kulingana na hiki ambacho kitakuwa kinaendelea.
Mm.
Moja kati ya vitu vingine vikubwa ambavyo jana nilivipenda, ukiachana na swala la kwake yeye kuweza kuzungumza vile, alipiga bonge la show.
Okay.
Aliweza kuonesha watu ana uwezo wa kuimba, lakini watu wengi walikuwa wanacheka sana TID akiwa anaimba, anaonyesha mpaka vipaji ambavyo baadhi ya watu wanahisi kwamba hivyo vipaji viko nje ya uwezo wake.
Mm. Mm.
Yaani anajaribu kuonesha namna ya kusheki kidogo, anakuambia let me show how to do this. Alafu anakuwa kama vile anasheki, lakini anavyosheki anaenda mwili mzima. Sasa unakuta watu wanacheka, hey, mbona hapa ilibidi uende mguu tu?
Uh-huh.
Yeye amejisukuma mzima, na akawa pia ameng'ang'ania mic, alicheza na mic jana. Ile stand ya mic alicheza nayo sana.
Mm-hmm.
Watu wakawa wamesema, sasa TID uko anapoelekea kama anapitiliza. Ilikuwa
Unajua TID nyimbo zake nyingi, hata zile nyimbo zake za zamani kabla hajarudi kwenye industry ya muziki, nyimbo zake zote zile alikuwa akiimba, alikuwa na sheki fulani hivi.
Yeah. Na alikuwa ni mtu wa kushake pia.
Mm-hmm. Lakini licha ya hiyo TID ni judge.
Wa Universal Unitalent.
Unitalent. Yeah, ni mtu ambaye anahusika sana na wanafunzi wanaoonyesha vipaji vyao pia. Yeah, for sure. So ni moja kati ya vitu ambavyo jana vilijitokeza.
Yep.
Lakini pia in sum up ni kwamba TID bwana, nilichokuja kugundua pia sometimes, unajua anaenda kuwa king of interviews sasa hivi. So kwenye exclusive, lakini tu kwenye kuonekana. TID amekuwa akionekana sana akifanya interview, watu wana enjoy.
Wanaenjoy.
Ana vituko fulani hivi ambavyo ukivisikiliza unajikuta na wewe pia una enjoy. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo pia jana alikuwa na show pale na aliweza kutunzwa pia sana. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona jana, TID alitunzwa hela nyingi sana na HARMONIZE.
Na HARMONIZE.
Na alikuwa haachagi. Hivi kwa nini watu wakiwa wanatunzwa huwaga hawasahau?
Hasahau.
Kuchukua hela.
Hivi unajua ukiwa unafanya kitu mtu aje akuappreciate, si ndio? Aendelee kukumwagia zile hela. Yaani unapata hasira, unatamani ngoja nifanye zaidi ili zizidi kuwa nyingi, na ukitoka hapo huwezi kusahau kwa sababu uliona kabisa hapa kuna hela afu kuna watu wengi, na ukiacha mtu akuokotee 10,000 moja haipo, itapotea.
Yeah. Yeah. Lazima ipotee. TID akaliendeleza kuimba bwana. Noti zikakata. Budget ya HARMONIZE ikaisha.
Ikaisha.
Naye pia akamaliza mchezo.
Naye akawa amemaliza mchezo.
Yeah, ilikuwa ni hivyo. Lakini pia jana TID nje ya majungu alioweza kuyatupa kidogo, watu waliweza kufurahi. Ilikuwa ni moment ambayo Anjella nadhani pia alifurahi. Anjella kwa mara ya kwanza ameimbiwa na wasanii maarufu.
Ameimbiwa na wasanii maarufu. Vile vile Anjella anafanya vizuri kwenye industry ya muziki.
Yeah, kabisa anajitahidi.
Tutegemee vitu vizuri sana kutoka kwake.
Anajitahidi sana of course. Kwa wale ambao amekuwa ni wafuatiliaji najua waliweza kuenjoy sana. Aliimba nyimbo nyingi sana Anjella jana.
Ya, aliimba nyimbo nyingi, alifanya cover za wasanii wakubwa wa kike sana sana Ruby, na Anjella ni mwanamke ambaye anamsikiliza sana, ni msanii ambaye anamsikiliza sana msanii mwenzie. Kwa hiyo tuseme kwamba Ruby alimvutia sana Anjella mpaka aha.
Yeah, na ni tokea zamani kabla ya hata mambo mengine haya kuweza kusikika, aliweza pia kuwasemea watu ambao waliweza kujitokeza na kufanya vizuri. Mimi nilienjoy kwa kile ambacho niliweza kukiona. Naweza nikasema kwamba ni sehemu ya wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kaja akafika mbali sana. Bwana Mwana HAS_BILLION, kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, na nina uhakika kwa 90% kazi yako na wewe ni kuhakikisha kwamba unazipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Cha kufanya, hakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengere ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uzidi kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.